My name is Manu kama kawaida, and of course here niko na nani? Niko na political analyst, I'm activist
Analyst and political activist and analyst.
and analyst. Eh? Just tell us what's happening.
Kwanza mimi naitwa Barrister. Nimekuja hapa na sio mara yangu ya kwanza kukuja hapa, na wakati nimekuja hapa napata watu wengine wanasifu Ruto na wengine wanakataa Ruto. Na mimi nataka niwaambie hivi, kitu ya kwanza nataka muangalie, nataka uangalie yule Albert Ojwang na mzazi wake. Sahii mzazi wa Albert Ojwang akisikia polisi wanasifiwa kwa kufanya kazi mzuri, mahali baba amekaa chini anasikia nini? I want us to take it to another level. Mzazi anasikia nini kama polisi wanaambiwa wamefanya kazi mzuri? Huyu mwenye alipigwa hapa town hapa CBD, huyo wa mask mwenye alikuwa anauza mask, saa hizi tuambiwa ubongo yake haifanyi saa hizi, ndio? Sasa na hata ni kama karibu ni amekufa tu, si ndio? Sasa ukisikia polisi wanasifiwa kwa sababu ya kufanya kazi kama hiyo, unaweza sikia nini? Mimi nataka kusema hivi. Sometimes we reach a point in time when we don't look at the tribe, but we look at a country. This country is bigger than the tribe. Somebody once said, eti Wakikuyu wanapiga, something that I really support. Wakikuyu wanapiga siasa kwa sababu vitu zenye walikuwa wanapata kwa serikali sahi hawapati. Saa hii inaenda kwa Wajaluo na Wakalenjin na nini. Do we have to behave that way? Inafaa tufike mahali yenye serikali ambayo imeingia uongozini haangalii anatoka kwa Wajaluo ama anatoka kwa Wakalenjin ama anatoka kwa Wakisii ama wapi. Anaangalia what will we do as a president. Nafaa nifanye ni kazi yangu kama president ni nini? Nimesikia jamaa anasema hapa eti wenye wanapiga Ruto ni landlord. Mimi sio landlord na napiga Ruto. Why? Because I think the way the country is running, you don't need a rocket science to know that the country is in the wrong direction. And it is not for political gain. When Gen Zs came out kupinga serikali, it is not political gain. Watu, jamaa alikuwa anasema hapa eti polisi, the government has refused to ile ya kulipa wenye Gen Z waliuawa. Hiyo haiko. Na hata Raila aongeleli juu ya hiyo. Ndio maana mimi nasema Raila anaweza kuwa Mjaluo kwa tribe yangu, that is not my main issue. Issue ni kwamba Kenya is tired. Kenya is tired. The Kenyans are tired. The Kenyans want what is right. Unasikia? Sasa hiyo ndio nasema. Aha.
Thank you so much. Sasa ukimalizia, so you are a liberal person, eh?
Yes.
You supporting justice, the good governance.
Good governance.
All right? Hebu tuambie sasa, umeongelea mambo ya justice. Baba ya Albert Ojwang akiona what's happening. But yeye alichukua pesa. Si angengoje tupiganie kotini apate justice.
Hiyo ndio kitu nasema kwamba saa zingine kukua maskini ya mwenye hana msimamo ni mbaya. It should be that tukue, in as much as if you can be contented with the little that you have is better. Because huyu jamaa amechukua mamilioni ya Ruto, milioni 2. Na for this posterity, hata Gen Z sahii hawezi fanya hiyo kitu vizuri kwa sababu wanaona pesa ishachukuliwa na jamaa haki haijatendeka. So in other words, Kenya is also suffering from this thing of, unajua hata hii ya Raila kukuja kwa serikali ni ili ajisaidie. Unaona, si eti Wajaluo wajisaidie, because mimi ni Mjaluo najisaidia. I'm not, sijisaidii. Unaona? Sasa saa hii tunaangalia what I need is, hata kama amechukua pesa, Wakenya walikuwa wamekubali kurudisha hiyo pesa. Walikuwa wamekubali kurudisha hiyo pesa. Na wangerudisha ili haki ipatikane, sio haki ya Ojwang peke yake, lakini kwa wale ambao wanakuja wenye watauawa na serikali. That is what we need.
Officer commanding station ni OCS. OCS ndiye anajua maaskari wake penye wameenda. OCS ndiye anajua maaskari wenye wako tu penye wameenda. Na kama kitendo imefanyika kwa OCS, mbona ulete hiyo kiwango mpaka kwa president? Ni kama shule, watoto waende wacheze. Wewe umepeleka mtoto yako shule, alafu huyo mtoto acheze, bahati mbaya avunjike mkono, utaleta maandamano kwa TSC headquarters ama utapeleka kwa shule class teacher na teacher mtafanya solution?
Wacha nimalizie, nasema
Kama mwalimu hajachukua responsibility ya kuambia mzazi, inaruhusiwa kwenda hapo.
Wewe ni mzazi, uko na mtoto, utaenda shule.
si ndio, wacha nijibu huyu jamaa. How long has it taken for nani to resign? Hata Saitalam sasa bado hako haja resign. How long has it taken for him to resign? Haya, hiyo ni ya kwanza. Ya pili nikimalizia. When you go to a school, fire moto imetokezea. Wanauliza mwalimu alikuwa duty ama wanauliza principal.
When you are a steward of an institution, there are certain responsibilities you are supposed to do. When you are a steward of a country, like a manager, like a president, there are certain things that you are supposed to ensure are put into place. Wakati ule Sifuna alimwambia, "Crack the whip," the whip has not been cracked.
Ndio maana tunasema tufanye utendakazi, tufanye audit ya utendakazi, tufanye documentary, tujue documentary ya minister yote utendakazi wake.
Who is supposed to do that? Who is supposed to do that? Utendaka? Who is supposed to do that?
Thank you, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Cheki. Gen Z. Hey, tumalize hii Gen Z hapa. Niko na Gen Z hapa hivi. Ha? Unataka kutuambia nini kwanza?
Nataka tu kujaribu kueleza.
Kwanza mbona mliiba vitu kwa maandamano? See, I thought we were liberating this country.
Okay, hapo ndo nataka kujaribu kuelezea.
Kwa nini mliiba?
Hatukuiba. Kitu ya kwanza, maandamano hii twashukuru wote ambao walitoka, na sisi kama Gen Z tulifanya kwa amani sana. Hii ambayo iliibwa hatuyafahamu, na unanipeleka kwenye ajenda ambayo siko. Unajua hapa kwa Gen Z pia tuko na misimamo tofauti tofauti.
Kama gani?
Saa kama mimi tunajaribu, mi kama Gen Z najaribu kuangalia mahali shida iko,
Hadi nini?
mahali shida iko.
Mahali shida yenu iko.
So mahali shida iko ya nchi, kama sisi Gen Z tukijaribu kuleta vurugu na kuweza kuenda kwenye hizi kimbikimbi na hii serikali, tunaona hapo hatutaweza kupata kusaidika. Na waomba Gen Z wenzangu, najua tumesoma ya kutosha, tuko na hizo documentary zenye zimetutosha kuweza kusimama, tuweze kujipanga vizuri, tukijua kwa hii serikali tunataka kuitoa, tusing'ang'ane juu kabisa, tuweze kuanza na pale chini chini kama MCAs, MPs, juu wenyewe kuna kitu siri ambayo tunaweza kufichiliwa hapa.
So unasema wewe solution ni election, votes,
Solution ni election vote, sio maandamano.
si maandamano.
Tunapoandamana hapo unapata kuna wazazi ambao wanasema twende tuandamane, na sisi Gen Z ndio tunatoka nje tukiandamana. Tukiandamana tunauliwa, tukiandamana ni au au wanatusimamia na marungu ambao sasa hivi wanajifanya ni wazuri, ni au au wanapiga kelele ati tunaiba mali zao. Sasa hii title imegeuzwa ati kwa Gen Z ni wezi, kwa Gen Z wanavuruga. Ni au au wenye sasa hapa wamesimama hapa wakiwa kikao mbele ati tuende atuandamane. Na waomba Gen Z wenzangu, enough is enough. Tumetumiwa ya kutosha. Au wazazi ambao wanasema tuende kwa barabara, tuweze kubadilisha mwendo. Mwendo ni sasa tuchukue IDs, tuongoje huyu Ruto kwa debe, tuongoje au magavanas wetu kwa debe. Juu tunapoenda kwa Ruto peke yake, focus si kwa Ruto peke yake. Focus kuna hapa vigogo ambao wakati tunaposema ati Ruto aende, Ruto aende, kuna wale magavanas ambao wanachapa kazi, kuna wale ambao wanalala kazini, kuna wale ma MCAs ambao wanalala kazini, kuna wale ma MPs ambao wanalala kazini.
Ya, si wote.
Tunaposema Ruto aende, Ruto aende, Ruto aende, wanapata nafasi ya kunyakua, wanapata nafasi ya kuingiza vitu mfukoni, juu hawawezi kutajwa. Lakini tukiacha huu Ruto, tuanze na hapa chini, tuseme MCA wewe umetufanyia nini? MPs umetufanyia nini? By the time tufike kwa Ruto itakuwa tumejipanga vizuri, tumejua mahali shida iko. Na nawaomba Gen Z tuchukue IDs, tuchukue hizo post, tuanze kazi. Kama ni mwendo wa nini campaign, tuanze kazi. Na utaona hao mazumbukuku ambao wamejiweka hapa ati oh, tuende maandamano, tuende maandamano, watatugeuka na tunawajua, mtatugeuka nyinyi wazee, tunawajua. Ndio maana naomba Gen Z tutoke kama Gen Z, kama kisisi, tuende pale IEBC tujiregister ili tuweze kusongesha hii nchi mbele. Tuachane na maneno ya hawa wazee, mara tuende maandamano. Maandamano si suluhisho. Tuache, miaka zinaenda ni kazi zinaisha. Na naongea sio kwa kuwa ati mimi ni Mjaluo mara mimi ni nani. Kuna wazee ambao wanatuinsult hapa, wanataka tukufe bure. Kwenda State House si solution. Lakini ilhali kitu ambayo inaweza kutusaidia sisi wote tuko na hizo na kada za kwenda kwenye hizo vikao, sisi pia tuweze kukula na wao.
Majina yako?
Majina yangu ni Joseph Oduor.
Alright.